Wakazi wa vijiji vya Nduguti na Igwemba, halmashauri ya Shinyanga, wametoa kilio chao kwa serikali kuwatatulia changamoto ya kusafiri zaidi ya kilomita 15 kwenda zahanati ya kijiji cha Nyashimbi, kata ya Puni, kupata huduma ya matibabu, huku baadhi ya kina mama wajawazito wakijifungulia njiani. Wakizungumza na EATV, wamesema wajawazito wanahatarisha maisha ya mama na mtoto kwa kujifungulia njiani, ambapo hali hiyo inapelekea wananchi hao kuchangia nguvu kazi na kujenga jengo la zahanati.
Sasa kutoka hapa kijijini mpaka Nyashimbi, mtu ni mjamzito, unakushangaa pengine anazalia njiani, bado hajafika wapi? Hospitalini.
Unaweza ukaugua usiku, we mama mjamzito, inatakiwa sasa uende hospitalini, na hospitali kwenyewe unatakiwa uende Tinde. Unaweza ukaugua usiku ukaenda Nyashimbi, unaweza ukachelewa magari mengine, si ni usiku, unachelewa, utapata utafikaje? Mpaka utumie usafiri wa pikipiki.
Kwa hiyo wakati wa kufanya kliniki wa mama na watoto wadogo chini ya miaka 5 kuna changamoto ya umbali, hususan kipindi cha masika kama sasa hivi mvua zikiwa zinanyesha, kuna changamoto.